Mheshimiwa Rais, kazi uliyoifanya ni kubwa. Hatujafika tunakokwenda, lakini kwa hakika mimi na wenzangu tunajua hatupo tulipokuwa jana, na hata waliosimama hapa wanakiri tulipokuwa jana sio leo tulipo. Tumepiga hatua fulani, bado tuna safari, na wewe una kauli mbiu kazi inaendelea. Najua safari inaendelea na kazi inaendelea ya kuboresha. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana. Mheshimiwa Rais, ripoti ya World Press Freedom Index ya mwaka 2024 limetoka juzi mwezi wa 5, imetambua kazi nzuri ulioifanya, na ndio maana waliotangulia wamesema hapa kwa Afrika Mashariki, Tanzania tumekuwa kinara, tumewazidi wenzetu kwa kuthamini na kuimarisha uhuru wa vyombo vya habari. Ripoti hii haijatengenezwa na wizara, haijatengenezwa na Watanzania, imetengenezwa na wenzetu wanaotuangalia. Kwa hiyo wasiotaka kuona wameamua kutoona, wao wasipoona wengine duniani wanaona na wameturenki vizuri. Mheshimiwa Rais, sio tu kwa Afrika Mashariki, kwa duniani tumepanda zaidi ya nafasi 46 kutoka 143 mpaka nafasi ya 97. Haya sio mafanikio madogo hata kidogo, ndani ya mwaka mmoja. Mheshimiwa Rais, tumefikaje hapa? Tumefika hapa kwa maelekezo yako. Tulifanya mapitio ya sera, sheria na kanuni, na yapo ambayo tunaendelea nayo. Lakini kikubwa, Mheshimiwa Rais, tumefanya mageuzi kwenye usimamizi wa sekta hii. Na hapa kwa kweli nikiri mageuzi makubwa yaliyofanywa na wenzetu wa TCRA katika kusimamia sekta ya utangazaji hapa nchini. Leo wenzangu wa sekta ya utangazaji wanajua, wakienda TCRA wanapewa na kahawa, wanazungumza, wanaondoka wameelekezana, vile viboko vimeisha, tunazungumza na tunasonga mbele. TCRA, asanteni sana kwa kazi nzuri mlioifanya. Lakini la tatu, tumefikaje hapa Mheshimiwa Rais? Kuna ongezeko kubwa la uzalendo kwa wanahabari wa nchi ya Tanzania. Wanahabari hawa wengi ukiangalia, Mheshimiwa Rais, ukiangalia taarifa kwa mfano wakati wa tatizo lile la Hanang, wanahabari wa Tanzania walikuwa wazalendo sana. Nakumbuka taarifa nyingi zilieleza lile jambo na juhudi za serikali zilivyokuwa, na yako matukio mengi sana ambayo yamefanyika. Kwa hiyo mabadiliko ya sera, sheria na taratibu, lakini mabadiliko ya namna tunavyosimamia sekta na mabadiliko ya wanahabari wenyewe yameifikisha nchi yetu hapa. Na nichukue nafasi hii kwa niaba ya serikali kuwashukuru sana wanahabari wa Tanzania kwa uzalendo wenu, uungwana wenu, namna mnavyofanya kazi kwenye maeneo yenu.